Kuna siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Siri za familia.
Nakupenda ni mpaka rahisi kama sijawahi kupenda maishani mwangu mote. Yaani nasikia raha sana nikiwa na wewe, tukiwa hivi pamoja.
Unajua wakati naingia nimejiuliza kwa nini nafanya vyote nilivyokuwa navifanya, kumbe hayupo.
Una matatizo gani Suzi? Mbona uko hivyo sikuelewi? Hebu wakati ulivyovaa nguo yako, yani kifungo umefunga chini juu juu chini, na bahati nzuri uko kwenye gari. Ungekuwa kwenye daladala wangekucheka, mtoto mzuri afu unavaa nguo vibaya. Una nini?
Sielewi. Yaani sielewi Sasha. Sasha sielewi, yani nimechanganyikiwa, yani nimetoka nyumbani sielewi, yani sielewi, yani I don't know, sielewi ni nifanye nini. Siwezi hata kunywa yani.
Yaani hebu nielezee kwa kifupi, una matatizo gani? Maana ukisema uelewi na wewe umekuja hapa, mimi pia sielewi. Kwa hiyo ili tuelewane, wewe uniambie una matatizo gani, una shida gani, upo kwenye situation kama hiyo. Kwa sababu ukiwa hivyo na mimi ndugu yako najisikia vibaya.
Sasha, unakumbuka niliwahi kukwambia kwamba kuna mtu niko naye kwenye relationship? My boyfriend, my darling, the news come in. Eti ananiambia it's over between us two. Yeah, ananiambia eti tuachane Sasha.
Umemfanyia nini mpaka akwambie hivyo?
Sijamfanya chochote, sielewi. Ananiambia eti amepata mwanamke mwingine.
Yaani simple tu akwambia kwamba nimepata mwanamke mwingine Suzi, mimi na wewe basi.
Yaani ninavyokuambia sielewi, ananiambia amepata mwanamke mwingine na hanihitaji tena mimi.
Na wanaume hao. Kwa hiyo na wewe umechukua jukumu gani baada ya kuambia hivyo umekubali kirahisi rahisi?
Sasa nitafanyaje? Nitamforce? Sasha, nitamforce? Ameshaniambia na mwanamke mwingine, so mimi nianze tena kumforce?
Hapana, sisemi kama umforce, ila anachozungumzia hapa ni kwamba ni umekubali yani kumwacha tu aende, yani hivyo tu. Kwa hiyo alivyokuambia hivyo na ukachukua kwamba okay sawa fine. Maana nyinyi wazungu zatu mnalo hizo, mimi nisingekubali.
Yo big.
Eh,
Niaje? Kama safi kabisa.
bali
Uko fresh.
niko sawa.
Sasa mzigo huu hapa.
Uko vizuri?
Nakutegemea kwenye kila jambo.
Haina shida.
Usiniangushe.
Usijali.
Make sure kila kitu inakuwa sawa big.
Poa poa.
Saluti. Unaweza kaenda.
Haina noma.
Una shida gani?
Huo mchezo unaofanya, yani kibidi ache, unapotea.
Wewe. Sina mazoea na wewe. Sifahamiani na wewe. Na sitaki kujuana na wewe. Sawa eh? Niache kama nilivyo.
Sasha, sikiliza nikwambie, nampenda na sina mwanaume mwingine yeyote tofauti na yeye. But ameshaniambia kwamba ame make decision kwamba hanihitaji tena na amepata mwanamke mwingine Tanzania. Na ukumbuke kwamba mimi nilimwacha miezi 6 huko, alikuwa miezi 6, mimi niko state. So siwezi jua labda huko tayari ameshapata, alikuwa na mwanamke, labda nilivyokuja alikuwa ananificha, kwa sababu mimi mwenyewe nilivyokuja nilikuwa simuelewi, yani ni
Sasa hapa no, usilisikia ng'ombe, usilie Suzi, sawa? Wala usijisikie vibaya. We sio mbaya, we ni mzuri, tena mzuri sana. Ila sasa kinachonishangaza huyo mwanaume Wewe mdogo, yaani mbona uko vizuri mdogo wangu? We mzuri, una kila sifa kuwa msichana. Gumigumi gani aliyemkamata huyo? Yaani ambaye amekuzidi wewe yani, yaani najaribu kuangalia sababu hata ningekuwa mtoto wa kiume, yaani unanifaa kuwa mke. Ningekuwa mtoto wa kiume. Huyu ambaye amempata, yani kipi ambacho amekuzidi wewe? Mbona wanaume hawaridhiki hivi jamani?
Nimetoka naye mbali Sasha. Unaelewa, nimetoka naye mbali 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 sana. Toka huko tunajua hadi kwa wazazi wanajua. Wanajua uhusiano wangu mimi na yeye, so I don't really understand. Sielewi. Yaani sielewi, yaani Sasha. Naanza tena mahusiano mapya seriously. Listen, mimi nimekuja kwako. Naomba nikae hapa for a while. Nikiwa najiandaa mambo yangu yakiwa poa, niondoke. Alafu pia naomba tuondoke wote. Please.
Susan, sio kama sitaki kwenda, sawa? Ila mi pia boyfriend wangu ananihitaji kwa kipindi hiki.
Sasha, what are you saying?
Nakwamba kwanza ukae upumzike, utulize kichwa, tuliza akili yako hapo ulipo yaani una stress nyingi. Sawa? Lakini kwa sala mimi kutoka hapa kwenda huko, yaani nisiwe mwongo, nisikudanganye.
Kumbuka kuna wazazi kule Sasha. Kumbuka wazazi pia wanakuhitaji na wazazi ni muhimu pia. Huyu mwanaume anaweza kaja kukufanyia the same thing alichonifanyia mimi.
Mimi nitalifikiria hilo swala. Sawa? Basi kuwa changamka, changamka, sawa? Mimi nitalifikiria hilo swala.
Okay.
No, siwe hivyo. Kuwa happy. Sawa? Cheka basi.
Sasha.
Tabasamu. Cheka kidogo nione wako mwanya. Ai, cheka basi. Cheka bwana Suzi.
Nitakuacha endapo utaacha hizo biashara zako unazofanya. Lakini endapo unaendelea kufanya hizo biashara zako sitakuacha. Na utakapoenda, yani usije ukamlaumu mtu yoyote. Sio, unanielewa? Hii ni warning tu.
Afu wewe ndo mnafiki wewe. Wewe ndo ulisababisha Diana mambo yote, wewe ndo uliharibu wewe kumbe.
She's my sister.
Binti, acha shobo na mimi. Mimi ni mtu wa ajabu ambaye sijawahi kupatikana katika dunia hii. Badilika sana.
Hunijui, afu usiombe unijue.
Sawa eh?
Yaani unajikuta taa kati, yani ni mshumaa kabisa.
Levi, nachelewa.
Nakuja dakika moja tu.
Kwani ni nini unachokiandaa huko ndani?
Naona tu. Ani, kuna kitabu fulani kinaitwa Who Loves Me. Hicho kitabu I hope ungekuwa umekisoma ungejua nini namaanisha. Excuse me, lakini kwa mkono kushoto.
Natoka mimi lakini.
Yeah, nimeona sio mbaya upate kinywaji, kwani kuna tatizo gani?
Okay. Pale ambapo nitaleta lile gari mizigo pasi, naomba usilalamikie.
Eh. Oh, come on. Siwezi kulalamikia.
Kwa sababu mchana mchana tu unanipa mapombe.
Cheers. Unajua maana ya red? Au maana ya kunywa kinywaji hiki?
Oh, tushaanza kupata lecture.
Maana yake ni kwamba Diana anampenda sana Levi. Come on, mbona unacheka?
Sasa nimefurahi.
Unavyocheka unamaanisha kwamba kama sio kitu chenye maana.
Wapi cheko langu limeonyesha kwamba ninacheka sio nacho sicho nachokimaanisha?
Okay. Unaionaje lakini ladha yake?
Sasa hizi?
Salama tu.
Hi.
Karibu keti dada.
Thank you.
Mbona bila taarifa, bila hodi unaingia tu?
Diana, Waswahili wanasema mgeni karibu, mwenyeji apone. Na kushangaa wewe upone. Ukweli unapata wageni au unasemaje?
Mjini kuna kujaga wageni bila taarifa.
Nafikiri tu atakuwa amenani. Lakini karibu sana dada, usijali, ni vitu vidogo tu.
Asante.
Karibu sana. Sijui
Nakusikiliza. Jamani, mbona kama unakuja kwa ugomvi?
Huwezi ukaja nyumbani kwangu bila taarifa, ukaja ukaingia bila hodi, afu uka expect mimi kwamba nitakuwa happy au nikukaribishe kwamba jamani Recho karibu.
nini tena dada? Nini dada? Lecho. Lecho?
Ngoja nichukue simu yangu nimwite dereva.
Dada. Kuna shida yote? Pole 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 pole. Nini dada, umekula nini sasa?
Ndani umanga.
Pole pole pole.
Ai.
Pole basi. Ai. Toa. Kuna kitu chochote umekunywa labda?
No.
Eh?
Ah, mama.
Pole pole dada.
Ah. Sikiliza. Naomba nikupe namba ya daktari wangu mpigie.
Eh? Ai, pole sana dada.
Afanya haraka.
Pole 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 sana. Dada, jitahidi basi wahi. Eh?
Mimi nakunyosha vidole tu. Sawa baby.
Nasikia raha.
Unasikia raha eh? Na mimi nasikia raha sana kugusa kama hivi. Leta na mkono wako.
Sasa ngoja. Tutamalizia baadaye.
Hmm?
Tutamalizia baadaye huku.
Kwani hatuwezi kuongea huko na kugusa?
Nataka tuongee hivi tunatazamana.
Mhm.
Maana nimeona tusikae pale kelele zile nini na nini.
Hata mimi kwa kweli hadi pale nimeona kelele sana. Hapa nafikiri tuna enjoy sasa, tunaweza tukaongea wawili, uongo? Aya, niambie ulikuwa unataka kuniambia nini pale vile? Maana naona muda mrefu kuna kitu nataka nikwambie. Kuna kitu nataka nikwambie. Baby, kuna kitu nataka nikwambie. Yaani umenibania pua mtoto wa mwenzio.
Sasa Abdul,
Yeah.
nasikitika, najua hata wewe pia itakuwa inakuhudhunisha. Mi muda wangu wa kurudi Marekani naona umefika.
Ni hili hapa au kuna kingine? Maana umesikitika afu umehuzunika.
Sasa mimi najua yani hata nitakavyojisikia na utajisikia hivyo hivyo, maana tumezoeana, tumefanyaje. Alafu pia imekuwa ghafla sana kukuambia.
Nizi sikiliza. Tusifanyane utani. Sawa? Yaani kuzungumza hivyo wewe ni kunifanyia mimi utani. Unajua jinsi gani nakupenda. Umeelewa? Alafu moyo wangu unaridhika kuwa na wewe. Sawa? Kwa hiyo usifanye haraka. Marekani utakwenda, lakini let tuweke mambo sawa.
Yaani hata mimi natamani mpenzi. Lakini unakumbuka shehe kuniuliza kwamba mimi nafanya shughuli gani? Nikakwambia mimi shughuli zangu zinaendelea kule. Nisikilize. Naomba tu nisikilize. Alafu baadaye tunaweza hata tukazungumza namna ya kufanya. Sasa kule shughuli zangu zimesimama. Alafu mimi kilichokuwa kimenileta huku nimeshakamilisha.
Unasema?
Yaani namaanisha hivi, kule nani wale walikuwa wanasimamia kazi zangu, kuna vitu vimeenda sio sawa. Kwa hiyo natakiwa niwepo.
Nimeshampigia dereva taxi anakuja kumfuata.
Eh?
Nimeshampigia dereva taxi anakuja kumfuata.
Kuna namba hapa ambayo mimi ninayo nataka nimpigie mara moja daktari.
Dokta?
Yeah.
Halo?
Subiri, subiri kwanza. Dokta gani unayempigia wewe?
Kuna dokta amenitajia hapa.
Dokta.
Robin hapa inasema.
What?
Inasema Robin, dokta yake ameniambia nimpigie.
Sikiza nikwambie kitu. Basi chukua funguo za gari ili tumwaishe kwa wakati tunasubiri dokta aje na sisi tayari tuko tayari na gari.
Kwa hiyo nisimpigie tena?
Chukua kwanza funguo.
Okay. Pole dada.
Asante. Robin, naomba kukutana na wewe mgawani sasa hivi. Usiniulize maswali, nimekwambia sasa hivi. Ndio. Pale pale.
Hii game haijaisha. Season ndo kwanza imeanza. Stay tuned for the next episode.
Siku nyingine ukiwa unakuja dia, jipange. Sio wa sport sport kama unavyonifikiria. Let's see. Wow. Maybe unijue kama mimi naitwa Princess. Alafu wasishindwe kila kitu.
Kaenda wapi mgonjwa?
Yule dereva taxi nilimpigia ameshakuja kumchukua.
Oh, dada, come on. Mtu anaumwa sasa hivi amemwambia dereva taxi amekuja kumchukua. Na kwa nini umemruhusu sasa aondoke bila kuniambia?
Levis. Yule ni mgeni wangu mimi, na hapo nilipomwambia huyo dereva taxi ampeleke ni hospitali ambapo yeye mwenyewe ni nesi na kuna madaktari watamsaidia kuliko hata sisi.
Sijakukatalia, lakini amefika kwenye himaya ya nani? Eh? Kwa nini nimekatalia?
Mgeni wako wangu.
Of course mgeni ni wa kwako.
Sasa
Nilichozungumza kwamba yuko kwenye himaya yangu, akipata tatizo, akatoka hapo nje kaanguka.
jamani, nimekwambia nimemuita dereva taxi amchukue ampeleke hospitali. Wewe utamsaidia nini? Si utampeleka hospitali, si ndio ndicho ambacho mimi nimekifanya?
It's okay kama unafikiria ni sahihi.
Okay, utaka nifanyeje?
Ah, no. Kama unahisi hilo ndio jibu sahihi, it's fine. Hakuna shida. Kwa hiyo ameshapelekwa hospitali.
Nahisi kama mnanichelewesha. Sawa? Mna sehemu ya kwenda na nimeshakwambia kama kuna sehemu ya kwenda. Huyo amekuja bila taarifa hapa ni mjini. Siku nyingine anatakiwa akija anatoa taarifa. Funguo za gari kwa?
Zipo kwenye gari hapo. The lady.
Bado natafakari kwamba kilichokuleta umeshamaliza.
Ndio, si nilikuja kumsaidia dadangu, umesahau? Kila siku nakwambia nisaidie hiki, nisaidie hiki. Kwa hiyo amesha kuwa nilivyokuwa nataka, familia ilivyokuwa inataka, kwa hiyo narudi.
Please. Narudia tena. Please. Naomba kaa tafakari. Usiamue tu. Sawa? Mimi niko na wewe bibi, au enjoy.
Na enjoy, lakini pia hujanielewa.
Eh?
Mimi ninaenda lakini nitarudi. Sio kwamba naenda jumla. Naenda kuweka vitu vyangu vizuri afu narudi. Kwanza nimekuzoea. Afu pia nawe nikuachie muda sasa ufanye taratibu za kwenda kwa wazee. Tuje tukamilishe.
Jamani. Mimi siwezi kukubaliana na maamuzi yako unayofanya. Yaani kama hapo unaniambia nahisi kama mbuzi tu unampigia gitaa. Kuniambia kwamba wewe unaondoka, alafu eti utarudi, alafu sijui vipi. Yaani ujue sijaelewa hata neno moja toka umeanza kuongea. Yaani mimi nimeona tu unaniongea kwa Kichina tu. Umeelewa? Sijaelewa neno hata moja. Please nakuomba bibi, sawa? Kama kweli unanipenda, mimi sijakubaliana na maamuzi ambayo unayataka kuyafanya. Sawa? Kama taratibu zinafanyika, yaani hilo swala ukiniambia mimi hata sasa hivi nafanya. Sawa? Kwa hiyo nakuomba Subiri kwanza, alafu tutafanya kila kitu. Alafu sitaki unijibu, please. Sawa, twende ndani. Twende baby bwana. Twende. Usiache simu ya kuchukua nini.
Aha, niambie ulichoniitia.
Nilikumisi tu tugombane.
Hivi Diana, you are very serious? Are you serious? Yaani unaniita mimi naacha kazi zangu kwa sababu eti umenimisi tu. What does it mean? Unajua ni kazi gani nilikuwa nafanya? I'm asking.
Ningeshangaa.
Ungeshangaa nini?
Ningeshangaa sana ni kwamba tumefika hapa usigombe. Tena nimekuita mimi. Ningeshangaa sana.
Yaani bado unajiona uko sahihi tu.
Sasa kwani ni mimi? Hivi ni mimi nilikufuata nikwambia Robi nibebeshe mimba? Ni mimi nilikufuata? Ni mimi? Nimekaa nyumbani nataka kuonana na wewe, mimi nifanyeje? Imebidi nikupigie. Au unataka nifanyeje?
Unapaswa utambue kwamba kazi ninayoifanya ni kazi ya kujitolea.
Okay.
Unapaswa utambue pia kuna watu ambao wanakuja hospitali ni wakiwa na matatizo na wanahitaji kuniona, wanahitaji huduma yangu. Sio wakati wowote tu ambao ukifikiri kwamba unaweza kunipigia, unaweza kunimisi, unaweza kuniita tu.
Okay. Sasa ungekuwa unayajua hayo baba, usingeweka hicho kitu tumboni kwangu. Au yani ningekuwa na uwezo siku moja ningelichukua ile tumbo afu nikakuweka wewe. Ukakaa nalo kwa masaa haya mawili ungenielewa nini naongea.
Vipi darling? Umeshindaje?
Niambie.
Safi tu, vipi za kushinda?
Poa. Karibu tule.
Uko salama?
Karibu.
Yaani umeona kupika kazi ukaamua ununue bites, si ndio?
Jamani, hizi nimenunua.
Mhm.
Nimepika.
Umepika? Wow, it's nice.
Onja kwanza.
Ah, no, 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 no.
Ah, baby.
Siko sawa.
Kidogo.
No, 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 no. It's okay.
Kidogo, yani kidogo tu, kidogo, kidogo, kidogo.
It's okay. Ah, okay, nitakula, subiri kwanza. Nitakula, it's okay. Usikasirike lakini nakujua kwa kususa wewe. It's okay. Don't panic, okay?
Kwa mimi nimepika nakwambia kidogo. Sasa hivyo kuonja tu nashinda utakula nini sasa?
Okay.
Nikuletea ule utakula.
Hebu ngoja kwanza tuongee, sawa? Kuna vitu vya msingi sana nataka tuongee. Natoka kazini, nafanya kazi lakini kuna vitu viwili vitatu ambavyo nilikuwa nataka unisaidie.
Vitu gani tena?
It's all about your sister. Lisa. Unajua last time nilimpigia Diana simu wakati unanieleza tatizo lake.
Yeah, nakumbuka.
Na akaniahidi kwamba of course tutaonana, lakini nimejitahidi kumtafuta Diana simpati. Sasa nashindwa kuelewa Diana kama anahitaji kupewa msaada ni kwa nini harespond? Simu zangu hapokei, hataki nionane naye, why?
Hapokei simu?
Yes. Simu hapokei. Na alafu isitoshe aliahidi kuja hapa nyumbani. Nashangaa hajaja. Sasa sijui mtu unahitaji msaada unaanzaje kusaidiwa na ikiwa uoneshi ushirikiano aina yoyote?
Baby, usifike huko.
Kwa sababu unalaumu laumu tu, afu mimi sipendi ukawa unalaumu laumu kila siku bana. Sasa kwani mimi nimependa? Kila siku tu na kazi ya kunisema sema, sijui ukoje.
Haya basi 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 basi, haya nishakuja.
Kama unipendi bana wewe niambie.
Haya nishakuja, nishakuja. Yaishe. Sawa.
Au basi tukaitoe ili nisikusumbue.
Utoe.
Ndio, maana kila siku unanyanyasa. Nikikumisi sitaki kukumisi, sasa mimi nifanyeje?
Sikiliza. Ni heri uniite hata mara 200, lakini sio kutoa. Unasikia? Basi yaishe. Sawa? Diana. Sikia basi. Nishakuja, sawa?
Hakuna kitu kingine ambacho naweza nikakisave kama hospitali nishatoka. Nishatoka kazini, nishakuja kwa ajili yako.
Ili nikusamee, nataka cappuccino.
Unataka cappuccino? Haya, unataka ya wapi?
Popote pale, lakini niletee tu pale imeandikwa cappuccino.
Unazitaka ngapi? Naweza kubeba hata 10.
Hizo hizo.
10? Basi haya. Sasa sikiliza. Unaonaje nikupe hela afu utanunua mwenyewe?
Umeanza ni bana wewe, yani wewe sijui ukoje.
Haya basi, haya sikia. Twende wote basi mama. Twende wote.
Hilo ndo loliacha.
Haya.
Hapo sawa.
Okay, let's go.
Sasa nishike hata mkono basi, mbona wewe uko romantiki?
Oh my God.
Hivyo.
Levi alikuja hapa.
Hapa.
Nionyeshe hiyo na picha hata ya huyo dada.
Ah, ngoja nikuonyeshe hapa.